Jezi ya Simba ina trend kuliko mchezaji aliyetambulishwa. Ni maneno ya Nashoni Mwambande, ambapo mtangazaji wa kipindi kutokea Bongo FM ambacho kipindi kinajulikana kama Bao la Asubuhi ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo jezi ya Simba Sport Club ambayo itatumika kwa ajili ya pre-season, kwamba katika kitu ambacho kinashangaza basi ni hivi kuona kwamba jezi ambayo imeweza kumtambulisha mchezaji aliyetambulishwa huyo mchezaji kwa mara ya kwanza, na jezi hiyo mpya kabisa ambayo jezi hiyo ina mdhamini mpya ambaye ni Betway. Basi jezi yenyewe ndio ina trend kuliko mchezaji ambaye amevaa hiyo jezi na kutambulishwa, ambapo jezi hiyo ilionekana kuwa na utofauti na huku ikiwa inawavutia watu wengi wengi kudai kwamba watainunua hiyo jezi na itakuwa kama mtoko, itakuwa kama mtoko popote wanapoenda, hata maofisini, kwa kuwa jezi hiyo imeonekana na muonekano wa tofauti zaidi, hususan pale ambapo imeonekana aliye design, lakini kutokana na mdhamini huyo mpya jezi imeonekana kuwa na tofauti na zile ambazo zilikuwa zinaonekana mara ya kwanza. Kwa mjibu wa Nashoni Mwambande anadai kwamba sasa kitu cha kushangaza ni kwamba jezi hiyo imekuwa ni maarufu kuliko mchezaji ambaye ametambulishwa. Yani jezi wengi wanaizungumzia jezi, hawazungumzii mchezaji ambaye ametambulishwa na hiyo jezi. Mchezaji huyo ambaye alitambulishwa na klabu ya Simba kwa mara ya kwanza kabisa alionekana akiwa amevalia hiyo jezi, ambapo jezi hiyo ilionekana kuwa ni mpya huku ikiwa ina design tofauti, huku wengi wakidai kwamba jezi hiyo imekata kiu ya muda mrefu ya wanasimba ambao walikuwa wanatamani kuona jezi zao zikiwa kali zaidi baada ya kuweza kuzidiwa kwa muda mrefu na klabu ya Yanga, ambayo klabu ya Yanga yenyewe iliwazidi kwa kuwa yule designer alikuwa na design zile jezi, basi alikuwa ana ubunifu wa kipekee. Lakini huyu wa sasa baada ya kuingia mkataba na Jayrutty, basi Jayrutty aliahidi kutengeneza jezi ambazo zitakuwa na quality ya kimataifa. Hivyo kwa kuanza hiyo jezi, hiyo ni jezi ya pre-season tu, haitatumika kwenye mechi yoyote.